Insta Chamber.
Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV tuliweza kukusogezea habari ambayo ilitolewa na uongozi wa Yanga na ikiwa ni taarifa kwa umma kuhusiana na benchi la ufundi la klabu hiyo kuvunjwa. Na habari tu nikukumbushe, ilikuwa taarifa hiyo ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo. Anasema uongozi wa klabu ya Yanga unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7, 2021. Na hii ni kutokana na maamuzi hayo ama kutokana na maamuzi hayo Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Khalfan, kocha wa viungo Edem Motolsi, kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walicho itumikia klabu na tunawatakia kila laheri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa watulivu kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sport Club tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2021. Sasa tunafahamu kwamba mpira ni mashabiki, au sio? Na moja kati ya vitu ambavyo pia nilipenda kuvifahamu ni shauku ama vipi mwitikio wa mashabiki. Sawa, ni swala ambalo ni la kushangaza ama kustukiza, lakini mashabiki wao wamelichukulia vipi? Kupitia Talent Online TV tumeweza pia kupitia pale kwenye page ya Instagram ya Yanga na kuona zile comment ambazo kila shabiki ametoa ya kwake ya moyoni. Sintoweza kusoma comment zote, nitasoma zile comment ambazo nimeona kidogo zina umuhimu. Zote zina umuhimu, lakini zenye umuhimu zaidi. Nikianza na huyu anasema da, tunafeli wapi Yanga jamani? Da, akachia kimoji fulani cha majonzi. Mwingine anasema, anajiita Suma, anasema Mungu Baba jamani, kwa nini tena, mbona mapema, lazima kuna shida isee, so bure haswa. Hii mambo imekaa vibaya. Mwingine anasema maamuzi magumu sana, binafsi sijaona kosa ya kocha, mliopo ndani mnajua. Naam, huyu mwingine naye anasema kwa nini Kaze jamani, akaachia viimoji fulani vya huzuni. Mwingine akasema kimenuka huku, akaachia viimoji vya moto. Huyu mwingine akasema da Kaze, nilikupenda sana. Mwingine akasema this is too much, mtafanya hivi mpaka lini? Mwingine akasema kimenuka, hayo sawa. Lakini mwingine akasema bora na hiyo timu waivunje tu. Haya, huyu mwingine anajiita Kim Snox anasema awe Kaze mmemuonea, hata akija Zidane hakuna kitakachofanyika, yani cha msingi mngevunja tu hiyo Kaze, mngevumilia tu huyo Kaze. Ile kauli ya Baraka Mpenja, Yanga wanatandika Kazelona, alikosea, wewe anasema Barcelona itakufa au sio? Sawa. Lakini pia nikiangalia comment ya shabiki mwingine anasema ila hata Mauya naye mumcheki kwa jicho la tatu. Mwingine anasema da, kocha akafanyiwa figisu, da, kila laheri. Naye mwingine anasema sijaona tatizo la kocha. Mwingine anasema mitumbani upuuzi sana huyu yani Kaze mmemfukuza, timu inaiumbisha kabisa, mtaingia madeni ya kulipa hela za mikataba kisa management mbovu. Kufukuza kocha sio kupanga kikosi upya. Huyu mwingine shabiki anasema wapi siku zote mkatuletea mpika uji wa academy. Naye mwingine anasema tumesusa, kati ya vimoji fulani vya huzuni. Huyu naye anajiita Christopher anasema katika watu wapumbavu ni viongozi wa Yanga.
Hamtumii akili, kocha ana tatizo gani? Kwani yeye ndo akasajili hawa wachezaji? Acheni mambo yenu ya kijinga. Kocha ni mzuri, tena ni mzuri sana, hana tatizo lolote. Hebu mrudisheni kocha. Naam, tukiendelea kusoma hizi komenti za mashabiki, huyu anajiita Bakari anasema Msola msimsahau jamani, lakini pia Mwambusi tusamehe sisi. Huyu mwingine naye, lakini pia mwingine anasema tumechoka na mambo yenu ya kufukuza makocha. Kaze ana shida gani? Mtakuwa kwenye wakati mgumu sana, hamjui tu. Huyu naye anasema yani nyie mna mambo ya ajabu sana. Kocha mimi wala sioni kama ana matatizo. Matatizo yapo kwa wachezaji kweli, tena nawaambia. Jamani, hatuwezi tukasoma komenti zote, lakini tutasoma zile komenti ambazo tunaona kidogo zina mashiko zaidi. Anasema nyie uto. Huyu achana naye. Huyu mwingine anasema sasa kocha kosa lake nini jamani? Ni swali ambalo ameliuliza kupitia komenti hapo. Lakini mwingine anasema kocha wa mataji atua Yanga leo. Aisee, kafukuzwa. Mwingine anasema he, mbona mapema hivyo low. Haya, huyu naye anajiita kazi yote da, anasema da, sasa Kaze kakosa nini nyie? Mngemfukuza yale mgefukuza yale machezaji yenu yote, mkamwacha Faisal Salum Teto, vitu kama hivyo. Lakini mwingine nikipitia comment nyingine anasema mambo ya ajabu sana, yani mnakera, kocha ana shida gani? Ukisoma comment za kila shabiki ambaye amecomment hapa, unaona kabisa anamtetea Cedric Kaze kuonekana kwamba hana tatizo. Naam. Mwingine ana comment anasema I am not sure kama tatizo ni la benchi la ufundi, hili tatizo lipo ndani ya viongozi humo humo. Huyu naye anasema kama vipi mchezaji tufukuze pia wanacheza nini? Haya bwana, huyu mwingine anasema Kaze si tumekubaliana mitano tena, ninakuwaje? Haya, huyu mwingine anajiita maamuzi sio sahihi, anajiita Dr. Larry anasema huo uamuzi sio sahihi, ingekuwa hivyo Klopp asingekuwepo. Hebu tuweni na uvumilivu, katusaidia mangapi leo ni kisa kado point 4 mnaachana naye. Kaze was and will be the best coach for Young Sport Club. Imeniuma sana mimi kama shabiki na mwanachama wa Yanga. Sawa, wewe unajiita Dr. Rally. Mwingine anasema kama mbona kama kocha Kaze sio wa kuachwa ise da, kiukweli baadhi ya wachezaji wanaonekana favorite, lakini performance kwenye pitch ni tatizo. Nafikiri tusifanye makosa kwenye usajili kabisa. Haya bwana, comment hizo za mashabiki kutoka Dar es Salaam Young Africans juu ya benchi la ufundi kufukuzwa likiongozwa na Cedric Kaze. Bwana, mambo yamekuwa namna hiyo. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV, lakini pia ni Sport Comment kutoka Talent Online TV. Asante wewe ambaye usha subscribe. Kikubwa tu hatuwezi tukasoma comment zote na kuomba tu kama bado huja subscribe kwenye channel yetu fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Siwezi nikasoma comment zote, naomba tu mniwie radhi. Naweza nikasoma comment kupitia update yetu nyingine ama update zetu nyingine za hapo kesho. Hii ni update kutoka Talent Online TV. Niseme tu sina la ziada. Kama huja subscribe, nakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Lengo ni kupata taarifa zetu. Kumbuka Instagram account yetu ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Mambo yanakuwa hivyo, lakini naomba tu nimpendele huyu anajiita Abdul Shere, naye alicomment akasema saa hata mkileta benchi jipya, je, wachezaji wenu wana viwango? Je, mnawalipa posho na ofa mbalimbali kwa wakati? Je, wachezaji wana moyo wa kujitoa uwanjani na kucheza kwa jasho na damu? Alimalizia vitu kama hivyo.
Mchezaji shabiki huyo wa Dar es Salaam Young Africa. Naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine.